Madha yanbaghi ala al-insani fi hadhihi al-haya, ni mambo gani yanayopasa mwanadamu awe nayo katika maisha haya tuliyokuwa nayo? Madha yanbaghi ala al-insani fi hadhihi al-haya, ni lipi la wajibu, ni lipi lifaalo kwa mwanadamu kulifanya au kuwa nalo katika maisha haya tuliyokuwa nayo? Ndugu zangu, mshairi anasema amma wallahi law alima al-anamu lima khuliqu lamma ghafalu wa namu hayatun thumma mautun thumma ba'thun wa mizan. Mtu anaishi akiwa hai, lakini muda si mrefu na wala hajui maskini ya Mungu atakuja kuwa ni mufu, si hai tena. Na si kwamba kufa kwake ndo mwisho wa maisha, la, ni njia anaipita kwenda kwenye maisha ya milele. Thumma ba'thun, kisha atafufuliwa. Na akishafufuliwa sio ndo basi ataachwa tu kwa kuwa amefufuliwa, la, wa mizanun, sasa ataiona vyema kwa yakini hesabu yake. Ameshaijua mara tu baada ya kufa kwamba yeye ni mtu aina gani, lakini sasa akifufuliwa atathibitisha kiwango cha mizani yake upande wa kheri na shari ukoje. Kisha baada hapo ahwalu yawm alqiyama, yanafuata ya mazingira ya siku ya kiyama, imma fil janna wa imma fi sa'ir, ama ataingia katika neema kubwa ya pepo ya milele au katika moto wa milele katika maisha yake. Faliyadhu billahi min dhalika, hakuna njia isipokuwa ni hiyo. Mwanadamu angejua kwa nini ameumbwa asingecheza katika ulimwengu huu, na huu ndio ukweli na ndio uhalisia. Lakini wanadamu tumeghafilika sana, hatuna habari, hatusikii, hatuoni, tunavuruga, tunaishi tunavyotaka sisi. Hivi karibuni tu tukiishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukalelewa sana, lakini wapi, Ramadhani imeondoka. Tumefanya Ramadhani ndio Mungu, sio Mola wa milele. Ramadhani ndio Mungu, basi watu hawana habari tena. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, mauti ambayo nyinyi mnaogopa, hakika hakuna njia, lazima utakufa tu. Madhali ni hai, lazima utakufa tu. Kwa hiyo kipi kifaacho kwa mwanadamu katika maisha haya ambayo hakai milele, wakati wote ataondoka, hatobakia hapa, lipi la msingi kwake? Somo muhimu sana hili, nyeti kweli kweli hili somo. Anasema yambaghi lilinsani, inapasa kwa mwanadamu an yatadhakkara halahu wa nihayatahu, awe daima akiwa anajikumbusha na kujiwaidhi, kuitazama, kuifanyia uchunguzi wa kina hali yake, yukoje na maisha haya, wapi yuko vyema, wapi amekosea, kipi arekebishe, kipi aweke sawa, kipi aongeze juhudi. Hii ni wajibu kwa mwanadamu katika maisha yake haya. Wa nihayatahu, na ajue kwamba mwisho wake utafika, ataondoka, atakufa, anaondokaje? Yambaghi lilinsan an yatadhakkara halahu wa nihayatahu, akumbuke vyema na kuifanyia tafakudu ya kweli, uchunguzi wa kweli, tathmini ya kweli hali yake na ule mwisho wake, fi hadhi dunia, katika maisha haya tuko nayo, maisha ya ulimwengu. Walaysat hadhihi nihaya nihaya, na haikuwa mwisho ndo mwisho. Huu mwisho ambao yeye haukumbuke kwamba ataondoka hapa duniani, dunia ataiacha, hii mwisho sio mwisho. Walaysat hadhihi nihaya nihaya, haukuwa mwisho ndo mwisho. Bal waraaha ghayatun a'dham minha, bali mbele yake sasa ghaya a'dham minha, kuna upeo mkubwa zaidi kuliko hivyo anavyoona yeye. Wa hiya al-akhirah, na ni akhira. Walaysat hadhihi nihayatun nihayata, na umwisho sio ndo mwisho.
Kwamba anaondoka duniani, dunia inaiacha, kwamba ndo kashamaliza mambo, kashamaliza maisha. La, bal waraaha ghayatun a'dhamu minha, bali mbele yake sasa kuna malengo, kuna upeo mkubwa zaidi kuliko hapa duniani. Wa hiya al-akhirah, nayo ni akhira. Fayambaghi lilinsani, basi ni wajibu kwa mwanadamu an yatadhakkara daiman almauta, maisha daima akumbuke mauti. La ala asasi alfiraqi lilahbabi walmaaluf, si kwamba akumbuke mauti kwa misingi ya kwamba atatengana na wapenzi aliyokuwa anawapenda, mke, watoto, mali, jamaa, marafiki. La, asikumbuke mauti ala asasi firaki alahbabi lilahbabi walmaluf, na yale mambo ambayo yeye kwake yalikuwa ni mazoea. Nilikuwa nakwenda bwana foro, nilikuwa nakwenda sijui Ngazimia, nilikuwa na tabia ya kutoka day out kwenda sehemu fulani. Si mambo haya kumfanyia ndio akumbuke mauti hayo, sio kwa misingi hiyo. Lianna hadhihi nadhra qasira, kwani mtazamo huu ni mtazamo finyu. Kama mwanadamu anakumbuka mauti kwa mtazamo kwamba ataacha wapenzi wake, ataacha wenza wake, ataacha marafiki zake, ataacha yale aliyozoea, basi mtazamo huu ni mtazamo finyu. Lianna hadhihi nadhara qasira, kwani mtazamo huu ni mtazamo finyu. Walakin ala asasi firaki al-amal, akumbuke mauti kwa msingi wa kwamba ataachana na matendo ambayo kwake yenye thamani kubwa katika maisha yake yajayo. Hayo ndio yamfanya yeye aweze kuaidhika na kukumbuka. Walharthi al-akhira, na kwamba sasa ataachana na matendo ambayo yanapelekea kupata pato zuri lililotonwa kwa ajili ya akhira yake, akumbuke hivyo. Fa innahu idha nadhara hadhihi nadhara, haka mwanadamu huyu akitazama dunia kwa mtazamo huu, istaadda, atajiandaa kweli kweli, wazada fi amali al-akhira, na ataongeza sana juhudi ya kutenda matendo kwa ajili ya akhira yake. Wa idha nadhara nadhrata alula, lakini kama atatazama kwa mtazamo wa kwanza, mtazamo upi? Kwamba ataondoka, atawakosa wapenzi wake, wa marafiki zake, mambo aliyozoea hapa duniani, akikumbuka mauti kwa mtazamo huu wa mwanzo, hazina, atahuzunika, wasaahu al-amru, na mwisho wa siku hilo jambo litamtia huzuni na tafrani tu basi. Wasara ala haddi qawli shair, na atakuwa amefikia ukomo wa maneno haya ambayo mshairi ameyazungumza. Wa idha nadhara nadhrata alula, mwanadamu atapotazama kwa mtazamo wa kwanza kwamba akayakumbuka mauti kwa sababu tu ataondoka, atawakosa wapenzi wake, vipenzi vyake atavikosa, mambo yake aliyozoea atayakosa. Kwa mtazamo wa hazina atahuzunika, haitoishia kuhuzunika tu, wasaahu al-amru, na jambo hilo litazidi kumtia tafrani na majuto makubwa. Bas wasara ala haddi qawli shair, atakuwa yeye sasa amefikia ukomo au maana hii ya kauli ya mshairi. Atakafikia katika maana hii ya kauli ya mshairi aliposema la tayyiba lilaish ma damat munaghisatan lidhatihi bidikari almauti walharami. Mshairi anasema hakuna uzuri katika maisha, hakuna raha katika maisha, madamat munaghisatan lidhati, madhali dunia yenyewe kwa dhati yake ndiyo yenye kuchafua maisha hayo. Munaghiswa ay mukaddira, yenye kuichafua na kuiharibu maisha hayo. Dunia yenyewe kwa dhati yake, hali ya maisha dunia ndivyo alivyo. Bidikari almauti wal harami, kwa sababu tu ya kukumbuka mauti na utu uzima. Mauti kufa, na kama mtu hajafa lakini atakuwa haram, mtu mzima kimbuda asiyeweza lolote, hana uwezo wa kutembea, hana uwezo wa starehe tena, kila kitu kimemuacha. Akiyakumbuka hayo, basi anakuwa ni mtu mwenye huzuni kubwa sana, kwani anayakosa mambo aliyokuwa amezoea kuyafanya. Sasa huyu mtu anayekumbuka mauti kwa mtazamo huu wa kwanza, anakuwa yuko kwenye maana ya kauli hii ya mshairi. Dunia yenyewe kwa dhati yake inachafua maisha. Kwa nini? Bidikari almaut, bidikari almaut, kwa sababu ya kukumbuka umauti, wal harami, na uzee tuzima. Anasema fayakunu dhikru wala hadha alwajhi, inakuwa kuyakumbuka mauti katika namna kama hii, la yazdadu bihi illa tahassuran wa tanghisa, hakuna ambacho kinazidi kwa jambo hilo isipokuwa tahassuran, ni majuto yasiyokuwa na ukomo kwake yeye, lakini watanghisa, watanghisa ni majuto yasiyokuwa na ukomo kwake yeye, lakini pia kuzidisha zaidi ile tafrani. Bas, majuto na tafrani tu, majuto yanakuwa mengi na kuharibikiwa zaidi tu, basi hakuna zaidi ya hilo. Amma idha dhakarahu ala wajhi, ala alwajhi thani, ama akikumbuka mauti kwa namna hii ya pili, kwamba anaondoka duniani atakosa kufanya matendo ya kumletea fanaka akhera na kumletea pato zaidi katika maisha ya akhera. Akikumbuka kwa upande huu, wa huwa yatadhakkara almauta, naye kuyakumbuka mauti, liyastaida lahu, ili apate kujiandaa, wa ya'malu lil akhira, na afanye kwa ajili ya maisha yake ya akhera. Fahadha la yaziduhu huzna, hali hii haitomzidishia huzuni mtu huyo. Wa innama, na hakika ilivyo hasa, yaziduhu iqbalan ala Allahi azza wa jalla, hali hii itamzidishia yeye kumsogelea zaidi Allah tabaraka wa taala kwa kufanya kheri. Anakithirisha wingi wa kheri kweli kweli, kwa sababu amekumbuka kwamba mauti akija atakatisha tena, amali ya akhera haipo tena, yenye kumwingizia faida akhera haiwezi kuifanya tena, pato la maisha mazuri akhera atakosa tena. Kwa hiyo sasa yeye akikumbuka msingi huu, juhudi ya kheri inakuwa ni kubwa sana. Kama alikuwa anasoma Qur'ani katika hali duni, juhudi inaongezeka kubwa sana, atajilazimisha kusoma Qur'ani kwa wingi wa kila siku. Kama alikuwa ni mchache kutoa sadaka, atajilazimisha. Alikuwa mchache kufanya ibada, atajilazimisha. Alikuwa mchache wa maarifa, atajituma kusoma elimu na yani kuwa na maarifa zaidi. Alimuradi kwamba yeye kwa Allah atajisogeza kwa juhudi kubwa, kwa sababu amekumbuka ataondoka duniani, atakuwa haingizi tena pato lake akhera. Wa idha aqbala al-insanu ala rabbih, na maadamu atapokuwa sasa ameelekea kwa Mola wake, anajisogeza kwa Mola kwa spidi kubwa, fa innahu yazdadu sadruhu inshiraha, hakika mwanadamu huyo kifua chake kinazidi kukunjuka daima, kifua chake kinazidi kukunjuka. Wa qalbuhu itma'nanan, na moyo wake unazidi kuwa na utulivu wa hali ya juu. Muislamu, hemjiulize wewe una moyo wa aina hiyo? Kifua chake kwa hivyo? Sheikh maneno haya ameyanukuu kwenye kitabu Ash-Sharh al-Mumti' cha Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen, rejea juzu ya 5 ukurasa wa 231 mpaka 232. Rejea maeneo hayo, maneno haya ameyakoti katika eneo hilo. Kwa yeye anakuwa daima anapojisogeza kwa Allah mara kwa mara, Basi kifua chake kinazidi kuwa na ukunjufu wa hali ya juu, moyo wake unakuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Na hii ndio dalili na alama. Jiulize wewe, Ramadhani yako imeondoka, je, moyo wako umekuwa katika hali hii? Kifua chako kimekuwa katika mazingira kama haya? Basi jiulize. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, inna nura idha dakhala alqalba infasaha wansharaha, hakika nuru kwa maana hidaya itakapopenya ikaingia katika moyo wa mja, basi infasaha wansharaha, kifua huwa kipana na ukunjuka zaidi. Masahaba wakauliza, afi dhalika min alamati yurafu biha, je, katika hilo iko alama, ziko alama zote ambazo zinajulisha kama mtu huyu bwana nuru imepenya kwenye moyo wake, kuna alama, kuna dalili yote? Mtume akamwambia, atajafi an daril ghurur wal inabati ila daril khuldi wal istidad bil maut qabla nuzulihi. Alama zipo. Moja, anasema utamwona mtu mara zote yeye anakimbilia kwa Mola kufanya matendo yatakayemuingizia pato lake akhera kwa spidi kubwa, halafu anajiepusha sana dunia na vishawishi vyake, na wakati huo huo anakuwa makini sana kujiandaa na mauti kabla ya kumfikia mauti. Hivyo ndivyo anavyokuwa. Na Sheikh Uthaymeen hapa anasema mara nyingi mtu yote aliyemwelekea Mola kweli kweli, ajisogeza kwake yeye kwa kufanya khairati mbalimbali, basi mtu huyo fainau yazdadu sadruhu inshiraha, kifua chake kinaongezeka zaidi kwa ukunjufu, wa qalbuhu itmananan, na moyo wake utulivu unaongezeka mkubwa sana kwenye moyo wa mja huo. Hasib nafsaka, jifanyie assessment ya nafsi yako. Je, hali hiyo unaihisi wewe katika moyo wako siku hadi siku, au kila siku unaonekana kuwa na mazingira ya majuto tu na huzuni tu sokwisha, lawama tu ambazo haziishi, an-nafsu lawama, kujilaumu kwa mara kwa mara. Hebu jiulize mwanadamu, wewe unaishi katika hali ipi? Nafsu mutumainna au nafsu lawama, au ndio kabisa an-nafsu la-ammaratu bisu, unaishi huko wapi huko mwanadamu? Jiulize, chukua hatua mapema sana, fanya maamuzi magumu kabla mauti hajakuteremkia.